Bora anayoendelea kuonyesha mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere katika kupachika mabao umefunika uwezo wa klabu za Singida United pamoja na Ndanda Football Club ambazo zinashika mikia zikiwa zinafuatana kule chini kabisa kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni taarifa nyingine tena, karibu kesho na subscribe. Baada hapo unaacha maoni yako sina na taarifa hiyo unaweza kuisikia hapa, na baada hapo pia unaunganisha mazingira ya kuwa familia kubwa sana ya Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat ndiye ninayekualika moja kwa moja tufahamishane na kuchambuliana taarifa hii kwa undani zaidi. Kagere ndiye kinara wa ufungaji wa mabao ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambako baada ya kufunga bao moja juzi dhidi ya Namungo anakuwa amefikisha mabao 12. Idadi hiyo inashindwa kufikiwa na klabu hizo mbili za Singida United pamoja na Ndanda Football Club, ambako Ndanda wamefunga mabao 6 pekee katika michezo 16 lakini ambayo wameweza kuicheza, ikiwa ni nusu ya yale yaliyofunga na Kagere, huku akikusanya pointi 9 wakifungwa mechi 9, sare 6 na kushindwa ama kushinda mchezo mmoja, wakiwa wanaburuza mkia kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ndanda wenyewe wamefunga mabao 6 pekee katika michezo hiyo ambayo wameweza kucheza, lakini wakati upande wa Singida United wenyewe wamefunga mabao 8 katika michezo 17 waliocheza, wakivuna pointi 10 baada ya kushinda michezo miwili, sare katika michezo minne na kupoteza michezo 11, wakiwa wanashika nafasi ya 19 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Akizungumza na vyombo vya habari, Kagere amesema siku zote nimekuwa nikipambana kuisaidia timu yangu kupata matokeo. Sipendi kushindana na mtu, huwa najitahidi kutimiza malengo yangu. Hichi ndicho ambacho kimenifanikisha hadi leo hii. Naweza nikawa nasema nimekuwa imara zaidi katika kuhakikisha kwamba napachika mabao hata kunapokuwa na wakati mgumu wa kubanwa na mabeki ambao wamekuwa wakinikamia katika michezo mbalimbali kama umetazama pia. Na amechukua takriban siku kadhaa pa kuja kufunga goli la 12 kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, akiwapita strikers wengi. Sababu ambazo zilizosababisha kufanya hivyo ni pamoja na mapambano ambayo ameendelea kuyaonyesha kadiri siku zinavyosonga mbele, na amekuwa na uwezo ama uwezekano mkubwa zaidi wa kuweza kuisaidia timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kupata matokeo pale ambako inakuwa haina direction ya kuweza kuyapata matokeo yao, ikiwa ni pamoja na kwenye mchezo dhidi ya Namungo alionekana shujaa, ikiwa ni pamoja na kuweza kuwasaidia klabu hiyo. Kumbuka Kagere aliibuka kuwa mfungaji bora msimu uliopita wa 18-19 ambako alifunga idadi kubwa ya mabao 23 na akaibuka kuweza kunyakua kiatu cha mfungaji bora. Na msimu huu pia wa 19-20 bado anaonekana nia yake ni ile ile ya kuweza kupambana kunyakua ubingwa, lakini pia kuibuka kuwa mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara, tena akitokea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa ni msimu wake wa pili tangu kuweza kusajiliwa, ambako msimu wake wa kwanza tu alifanikiwa kutoa ubingwa wa mfungaji bora kwa magoli 23. Moja ya vitu pia ambavyo vimekuwa na ushindani mkubwa sana kwa kipindi hichi ni pamoja na namna ambavyo kumekuwepo na ushindani kwenye ufungaji, kwa maana kwamba namna ambavyo baadhi ya wachezaji wamekuwa wakishindana, ambako Meddie Kagere anashikilia usukani akiwa nafasi ya kwanza akiwa na magoli 11 anatokea Simba. Wa pili ni Paul Nonga anatokea Lipuli na mabao 7. Daruleshi Saif kutokea Lipuli huko huko na magoli 7. Yusuf Mhilu kutokea Kagera Sukari na magoli 7. Rialan Lusaji kutokea Namungo na magoli 6. Miraji Athumani pamoja na kutokupata nafasi kucheza kwenye michezo kadhaa anashika nafasi ya 6 anatokea Simba na magoli 6. Shabani Hamis kutokea Coastal Union ana mabao 5. Lakini pia Peter Mapunda kutokea Mbeya City ana mabao 5. Waziri Shemtembo ana kutokea Mbao ana mabao 5. Ayub Lianga kutokea Coastal Union ana mabao 4. Kwa hiyo Kagere amempita ama amewapita hawa wenye magoli 7 karibia magoli 4 ambayo ameweza kukimbiza katika nafasi hizo mbalimbali, ukiwa wanalingana michezo mbalimbali waliocheza, licha ya Kagere kupata changamoto siku kadhaa zilizopita, ikiwemo kwenye mchezo dhidi ya Mbao ambako alishindwa kucheza katika mchezo huo kutokana na kuwa na kadi mbili za kadi tatu za njano, kitu ambacho kilimnyima ile fursa ya kuweza kushiriki katika pambano hilo, kwa maana kwamba ukipiga mahesabu ya michezo maana yake ameshiriki michezo 16 ya Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa kama top striker wa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, akishindwa kuweza kufurukuta kwenye baadhi ya michezo, lakini wastani wake sio mbaya sana, licha ya kwamba kipindi cha nyuma alianza kwenda sawa na wastani wake wakati akiwa michezo 9 alikuwa na magoli 9. Nakumbuka wakati akiwa michezo 8, wakati amecheza michezo 8 alikuwa na magoli 9, lakini kwa sasa tayari speed imempita akiwa na magoli 12, huku michezo ikiwa tayari michezo 17 ikiwa ni pungufu ya michezo mitano. Akipiga kwa wastani unaweza ukaona hivyo kwa goli moja moja, manake amepoteza, ameshindwa kufunga kwenye michezo takriban kama mitano hivi. Kwa hiyo tunaweza kuona tofauti iliyopo kati ya Meddie Kagere na baadhi ya washambuliaji wengine wa timu tofauti tofauti. Na Young Africans hawajaingiza mchezaji hata mmoja kwenye top 10 ya wafungaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii pia ni jambo jingine ambalo ni la kutazamwa, ambako kunako listi ya wafungaji bora niliyokutajia, wa mwisho anashikilia nafasi ya 10 ni Ayub Lianga wa Coastal Union, mwenyewe ana magoli 4, na kwa Young Africans hakuna hata mmoja ambaye amefanikiwa kuingia kwenye listi hii. Na Simba wameingiza wachezaji takriban wawili, Coastal Union wameingiza wachezaji wawili, Lipuli wameingiza wachezaji wawili, lakini pia Namungo wameingiza mchezaji mmoja ambao wenyewe Namungo wako nafasi ya 4 wakiwa na ya 5 wakiwa na alama zao zinazolingana na Young Africans ambao watacheza siku ya Jumapili, yani kesho, dhidi ya Mtibwa Sugar. Wataweza katibua shamba la miwa ama watalishwa miwa kama ambavyo kwa siku kadhaa zilizopita pia waliweza kuwafanyia hivyo Simba kwenye kombe la Mapinduzi, kitu ambacho kinawezekana pia kwenye mchezo. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo mapambano yameendelea, lakini Meddie Kagere amekuwa na momentum nzuri. Kwa sasa hivi ana magoli 12, kwa hiyo amewapita hawa wengine magoli 5. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambayo kwa VPL msimu 2019 na 20 ameendelea kuwa na kasi ya aina yake, moto umeendelea kuwepo pale pale, ikiwa ni pamoja na mapambano ambayo anaendelea kuyafanya. Lakini pia tuwapongeze sana Lipuli kwa niaba ya baadhi yao pia, kwa sababu ukimwangalia Paul Nonga na Darueshi wote wako nafasi ya pili, nafasi ya tatu, wana magoli 7-7. Kwa hiyo kwa mfano ingekuwa ndo anayeshikilia nafasi ya kwanza na ya pili, manake hawa kisheria walitakiwa kupewa wote, hiyo tuzo ya ufungaji bora. Kwa hiyo ndivyo ambavyo inakuwa, lakini Kagere ndo amewashikilia, na kwa maana kwamba Simba ndo vinara, lakini Kagere pia ndo kinara wa ufungaji. Kwa hiyo hii inaleta pia utofauti na kuona ni kwa namna gani timu inaongoza, lakini pia ndio yenye mchezaji anayeongoza kwenye ufungaji. Kwa hiyo Kagere tuseme ameendelea ku maintain, japo kumekuwepo na maneno mbalimbali ya mashabiki wanaodai kwamba ni kama ameanza sasa kudrop ama kushuka kiwango chake, kitu ambacho unaweza ukafikiri na ukaona sio kweli, kwa sababu kama amepata uwezekano wa kuweza kuwapita wafungaji wengine wote ambao wanaonekana wako on fire, basi na wanalingana michezo actual kwenye michezo mbalimbali ambayo wamecheza, nyingine zikawa zimepita, lakini bado wanaonekana ama anaonekana kuwa kwenye piki ile ile ya nguvu na kuweza kuhakikisha kwamba kila mchezo anafanya jambo la tofauti. Lakini rekodi zinaonyesha kwamba huenda Meddie Kagere akaibuka tena mfungaji bora wa msimu 2019 na 20 ambako aliweza kufanya hivyo msimu wa 18 19, kitu ambacho kinamtengenezea mazingira mazuri pia ya kuweza kuendelea kuchukua tuzo za mchezaji bora ambazo alichukua mara kadhaa akiwa chini ya kocha Patrick Aussems. Sasa hivi akiwa chini ya kocha Sven Vandenbroeck anahitaji kutumia nguvu ya ziada pia kuweza kunyakua tuzo hiyo, ikiwa ni pamoja na baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa huenda wakawa wanashiriki ile tuzo ya mwezi, nikimzungumzia Clatous Chota Chama ambaye ameonyesha kiwango kizuri sana katika baadhi ya michezo, tukianzia na ile michezo miwili ya kanda ya Ziwa, lakini pia mchezo wa kombe la FA na mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara ambao ameweza kucheza dhidi ya Namungo. Ni miongoni mwa mapambano ambayo yaliwachosha sana wachezaji na mwalimu akaamua kufanya recover kidogo, wachezaji waweze kurejea katika hali zao, kwa sababu wana kipute na wanatakiwa kuperform na kuweza kupata matokeo yanayostahili kuendana na kile ambacho wamepambana kwacho. Kwa hiyo nadhani hakuna pingamizi yoyote kwamba Kagere bado anaendelea kubakia kuwa miongoni mwa washambuliaji tishio zaidi kwa upande wa Simba, lakini kwa upande wa ligi kuu Tanzania Bara, zungumzia Vodacom Premier League ambako ameendelea kusimama na kukaa kwenye nafasi zile zile ambazo alizoeleka kukaa msimu wa 18 19. Sasa 19 20 anaonekana kama kasi sio kubwa sana, lakini Inaridhisha kwa maana kwamba ukiangalia michezo iliyobakia na idadi ya magoli aliyonayo, nadhani yuko kwenye momentum nzuri. Kama amecheza michezo takriban 17, ana magoli 12 tayari, wakati mzunguko wa ligi bado hata mzunguko wa pili hatujauanza, maana yake kuna michezo 20 na baada hapo atakuwa na michezo mingine 20 itakayofuata. Kwa hiyo kwenye michezo hii 17 akiwa amesalia kama na mitatu miwili hivi, kama atafanya performance nzuri aka maintain akaweza kufikisha magoli labda 15, nazungumza tu kwa imagination, lakini baada ya hapo mchezo 20 na ijayo tena akafunga 15, manake anaweza kalivuka lile lengo la michezo iliyopita ama ligi, msimu uliopita ambako aliibuka kwa ushindi wa mfungaji bora wa mabao 23 kibindoni akiwa anasaidiwa vizuri kipindi hicho na kina Emmanuel Leandro Liokwi, John Raphael Bocco akiwa ni triple strikers ambao walikuwa wanacheza, wengine wakitokea pembeni kuchukua mipira na kumletea. Sasa hivi inaonekana kama staili ya mwalimu Sven kuicheza imekuwa tofauti kwenye hili, na ndio maana tumeanza kuona mifumo tofauti. Anacheza kama 4-3-3, lakini kuna muda uwanjani anaonekana kama 4-5-1, kitu ambacho kwa mara kadhaa viungo wamekuwa wakijazana sehemu moja na kumwacha Kagere peke yake, kitu ambacho kimewapa nafasi kubwa sana viungo kuweza kufunga kwa siku za hivi karibuni, tofauti na washambuliaji kama alivyo Meddie Kagere. Kwa hiyo nadhani kuna jambo la ziada la mwalimu Sven kuweza kujifunza hapa na kuona namna gani ya kuliweka sawa kwenye hili katika mazoezi yake, lakini pia katika michezo mbalimbali kuweza kuichukulia kama sehemu ya changamoto pale inapotokea kuna makosa. Lakini kocha ametangaza kukifumua kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni pamoja na eneo hilo la mabeki wakati akiwemo Pascal Sejiwao na Erasto Edward Nyoni wameendelea kuonekana kuna shida kidogo, na inawezekana mwalimu akataja kwamba ni uchovu ambao ameupata baada ya kushiriki michezo mingi kwa wakati mmoja, na kitu ambacho pia huenda kikawa ni kweli kwa sababu ya za kitaalamu. Sisi tunazipokea hizo na kuzifanya kuwa official. Kwa hiyo Kagere bado anaendelea kubakia kuwa baba lao, nakiri kusema hivyo. Karibu sana wakati mwingine tena katika taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi, hakikisha una subscribe na baada hapo bonyeza alama ya kengele kwa sehemu nzuri na salama ya wapokeaji wa taarifa hizi mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania kwa ujumla. Kubwa zaidi, ukiacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii na sio vinginevyo, na baada hapo tutakuwa sehemu nzuri katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda yalivyopangwa.